Za saizi mabibi na mabwana, siku ya leo naendelea kuwapa elimu ya nguvu ya asili, nguvu ya viumbe vinavyoonekana, nguvu ya majini, nguvu ya mizimu na nguvu ya malaika. Tunaendelea kupiana elimu. Wapenzi watazamaji, siku ya leo naweza kuwapa elimu ya ndoto. Unapopata ndoto, naendelea kuwapa elimu, ina maana unapewa taarifa ya vitu vinavyokuja mbele. Wapenzi watazamaji, unaweza ukalala ukapata ndoto, lakini ndoto hiyo ambapo utaweza kuipata, utaota wewe mpenzi mtazamaji uko katikati ya maji. Unaweza ukaota mpenzi mtazamaji uko katikati ya maji, lakini katika unapoota upo katikati ya maji unakabidhiwa. Mpenzi mtazamaji, mnaweza ukaota uko katikati ya maji, lakini katikati ya maji unakabidhiwa kitu. Unaweza ukaota uko katikati ya maji, iwe katikati ya maji, iwe katikati ya mto au iwe katikati ya kisima, lakini unaota unakabidhiwa. Lakini sio kila unachoweza kukabidhiwa kinakuwa ni cha heri. Mpenzi mtazamaji, naomba unielewe, sio kila unachoota unakabidhiwa katikati ya maji unakabidhiwa ni kitu cha heri. Wapenzi watazamaji, kuna mtu alinipigia simu au alinitumia ujumbe kwamba yeye aliota anakabidhiwa, lakini vitu alivyokuwa anakabidhiwa vile vitu alikuwa anaota anakabidhiwa kisimani, lakini kitu alichokuwa anakabidhiwa alikuwa yeye anakikataa, lakini kila akikikataa kile kitu basi anakuwa ni mtu mwenye kupewa adhabu kwamba chukua hichi kitu kwa sababu ni lazima ukichukue. Na mtu anayemkabidhi kitu hicho ni yeye hamfahamu, ila anamlazimisha apokee hicho kitu. Wapenzi watazamaji, unapoota uko katika kisima lakini unakabidhiwa na we kile kitu unachokabidhiwa hukitaki, na unapokikataa basi unapewa adhabu. Utambue wewe kuna watu ambao wanataka kukukabidhi kitu kibaya, au watu wanataka kukufanyia kitu kibaya, au watu wanataka kukukabidhi wewe aidha ni uchawi, au wanataka kukukabidhi wewe kitu kibaya ambacho kitakusababisha wewe uharibikiwe. Kwa hiyo wewe nafsi yako inakataa kile kitu kwamba hapana, mimi sihitaji kukabidhiwa hicho kitu, lakini ukaota unapewa adhabu au unalazimishwa kukipokea kile kitu. Sasa mpenzi mtazamaji, unaweza ukaota unalazimishwa, lakini kabla hujazinduka kwenye ile ndoto, kitu kile ukawa umekipokea. Mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa unakabidhiwa kile kitu kisha kitu kile kwenye ndoto ukakipokea kwa kulazimishwa, utambue kitu hicho tayari kama ni uadui umeshaingia kwenye maisha yako. Utambue kama ni uchawi, basi tayari umekabidhiwa uchawi, kwa sababu watu wengine wanakabidhiwa uchawi pasipo wao kujitambua. Kwa hiyo labda una katika uzao wenu kuna mtu, kuna bibi yako, kuna nani yako ambaye kuna mtu wenu katika ukoo ambaye yuko kwenye chama cha wachawi, lakini sasa amekuteua wewe uwe mlisi wake. Kwa hiyo ndio utaota unakabidhiwa. Sasa ule uchawi huwezi kujitambua kama wewe ni mchawi moja kwa moja, kwa sababu ulikabidhiwa ndotoni. Ndio maana nikasema unapokuwa umelala basi nafsi inatoka kwenda kuonana na viumbe vingine. Kwa hiyo unapojikuta umelazimishwa mpaka kitu kile ukakipokea, mpenzi mtazamaji, utambue utakuwa umeingia kwenye shida kubwa, kwa sababu unaweza ukawa wewe umelala na hujui kama wewe ni mchawi, lakini inapofika usiku basi wale watu wachawi wanakupitia wewe, wanakuongoza katika safari zao za kichawi. Basi watu wanakuchukia kwamba mbona mtu fulani anasemeka vibaya. Basi utajikuta ni mtu unachukiwa sana, ni mtu kama ni kazini basi watu wanakuchukia, watu wanakusemea vibaya, watu wanakunenea vibaya, lakini wewe hujui mpenzi mtazamaji kwamba ni kwa nini inatokea hivyo. Kumbe ni ndani ya ndoto ulikabidhiwa vitu vibaya pasipo wewe kujijua, na vitu vile ndio vinasababisha wewe uingie kwenye mitihani, uingie kwenye vifungo, uingie kwenye misukosuko ya aina mbalimbali kupitia vile vitu ulivyokabidhiwa pasipo wewe kujua. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa ndoto kuna vitu vingi sana ambazo wapenzi watazamaji nyinyi mnakuwa hamvijui au unakuwa huvielewi, kwa sababu unapolala basi utambue unakuwa umepumzika, lakini unaweza kutolewa hapo na kupelekwa ulimwengu mwingine. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tunaendelea kupeana elimu kuhusu ndoto. Unapoota umekabidhiwa kitu kwenye maji, sio kila kitu unaweza kukabidhiwa kikawa cha heri. Unaweza ukaota ndoto ukawa katikati ya maji ukakabidhiwa kitu, lakini kitu hicho unaweza ukakabidhiwa na majini, unaweza ukakabidhiwa na mizimu, lakini vile vile unaweza kukabidhiwa na wachawi. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, Muendelee kunifuatilia katika vipindi vyangu. Mimi ni Dr. Mama Kavumo, karibuni sana. Msisite kuwasiliana na mimi kwenye namba yangu 0712 94 44 34. Tuendelee kufuatiliana, muendelee kunifuatilia kwenye chaneli yangu, muendelee kusubscribe kwenye chaneli yangu. Wapenzi watazamaji, karibuni sana, na mimi nasema asante sana kwa kunifuatilia, asanteni sana kwa ushirikiano wenu, na mimi nasema karibuni sana wapenzi watazamaji.